Hello, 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 beautiful people. It's a new day. It's been long. It's been very long since our last mission, since we last saw our faces here. But leo tumerudi. It's Tuesday, si ndio?
Yeah.
It's Tuesday and hakunanga kitu ya maana Tuesday. Hizo ndo siku zinabo Monday, Tuesday.
Yeah.
But haisuru. All in all, it is great to be back. It is good to be back. Unaona hadi the birds of light zinaimba, eh? But si asubuhi, although tunafaa ku receive mvua, but jua imewaka, imetunyoa nguvu yetu yote. But all in all, we thank God because we are alive. We thank God because everything is going on as it's planned. Na kama kawa kama dawa, tutaendelea na kazi hata kama ni there is no resting. Wenye walidhani ati tumekuwa to rest hii wiki ama last week ama ni, we were not resting. We were distributing the gift. And in fact, before niende mbali, if you do not have your gift, me, I don't know unangoja nini? Unangoja nini? If you don't have, unangoja nini? My number is there, Mark's number is there. Call. Tony's number is there. Call. Text. We shall communicate to you. Mimi nawaambia saa hii na nitawaambia tena na nilishawaambia. You will ignore it now, but it will come as importance. Mimi hizi vitu nawaambia mtakangi kusikia. It will be of importance. Kwa wale wenye wako nayo already, you are going to see. There are so many of them who have already given testimonies. There are so many of them wenye wametuambia that it's helping them. At least since they began to use it, something is going, something is going. And for those wenye they have inaitwaje? They have sacrificed for the gift na bado hawajapata, please relax. Mimi kwanza, mimi mwenyewe nisipokuletea gift yako na usha sacrifice, mimi mwenyewe nitatandikwa, in fact. Nitatandikwa. Which means that mtume pia anaelewa that ni mingi.
Yeah.
We move from here to here, we here, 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 here. Juu usidhani ni wewe peke yako unahitaji hiyo. There are a lot of people wananipigia, niletee hii leo, niletee. Sasa hebu niambie, niende inaitwa Ruiru, niende Ruai, niende Kitengela, niende Marsa.
Marsabit, Gartutu.
Kwa Gartutu ni wapi? So I have to be in one place or another. Nini na si ati tuko wengi.
Yeah.
Only three or four people distributing it. Kwa sababu ni sisi tulipatiwa hiyo kazi, so it is our responsibility. It is our responsibility. But all in all, we thank God. Nasema ni shukrani. Na wewe pia, by the way, sasa mi mtu ananipigia ati oh, alipigia, alitumia mtu sacrifice amletee gift, hajamletea. Mimi niko na swali. How many people do you, acha nisiulize. When brethren talk to people, they give people work according to whoever is supposed to be given work and according to whoever is supposed to be distributing. So if he told me Mark and Tony distribute, then we sasa uende sijui u sacrifice gift yako huko. Hiyo gift sisi hatuna. It is not us who have it, it's that person. Us who are given the job that we are doing. All in all, nasema you are still our fans and we love you and very, very, very much miss you all. Very, very much miss you. Vile tu up and down, up and down kesi. Wacha nisiseme gulugulu mingi, acha nipatie Mark na gulugulu yake.
Yeah. Hello, hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, subscribe. It's another bright, bright new day. Kamvua kamenyesha, lakini all in all tunasema tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa afya. Natumai pia nyinyi mko salama mahala ambapo mpo. Tunashukuru sana kwa vile mlisimama nasi kwa the past mission ambayo we completed it successfully. We rescued my brother na mengine ambayo yaliendelea, tunashukuru Mungu, sio? Na your support has been very great. Unaona? Your support has been very great. Na ndio maana pia Mungu aliona kwamba these people are supporting my servants. Unaona? Now what should I do? Let me give them something yenye pia atabaki nayo kusema kwamba hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? And that is why the gifts were brought to us, si ndio? Now, the testimonies that we've been receiving are very wonderful and encouraging. Yani inatutia moyo zaidi ya kuendelea na more missions yenye tutapewa, unaona? Like tuliona kwamba kumbe Mungu akona mambo mema nasi, si ndio? So it's been long guys, it's been very long, it's been very tiresome. We've tried pia katika hii pilika pilika, we were kupeleka gifts from hapa na pale, ndio maana we could not be here where we usually, hapo mahali tunakuanga, unaona.
But kwa hayo yote bado tunashukuru kwa wenye wametukumbuka. You people mnakujanga, mnatuuliza mnaendelea aje, mko vipi, tunaposti, man, you people are a family, unaona, na tunashukuru sana. Anytime unaamka na unapata messages from people who care about you, wanakuambia uko vipi, uhali gani, unaendelea vipi, inaonyesha kwamba you people really care about us, na inatupea motisha sana ili kuanza kufanya nini, ili kuweza kutenda mambo mema, unaona, na kuokomboa hii dunia ambayo inaelekea mahali ambapo haifai, si ndio? So I believe you people, you are doing great. I believe God has been with you. Natumai Mungu anazidi kujibu maombi zenyu kama vile ambavyo wengine pia maombi zao zinavyojibiwa. Natumai tutakuwa katika safina moja as we try to rescue so many people. Na venye dunia pia inaelekea, we will do our best pamoja na nyinyi as a family. You are our brothers, our sisters, our mothers and our fathers. Unaona? So thank you very much. Sina mengi ya kusema, hali nashukuru sana kwa kuwa nasi na mzidi kuwa nasi. To our new subscribers, tunasema welcome. Karibu, finya hiyo button na kisha hapa utapata mambo ambayo hautakuwa, you will not be the same again. Hapo ukiingia, you will change completely. You will be the newborn. Hapo unakuanga ukiingia, unabatizwa, unakuwa kiumbe kipya, si ndio? Thank you very much guys, nimeshukuru sana na mzidi kubarikiwa.
Amen, amen, amen. Guys, vile amesema ni shukran sana because our missions have not been easy and they have been possible because of you guys, your prayers, your help, your support, and we thank you very much. Mambo mengi yamefanyika, story na Kayo, story na sijui watoto, story na nini, but all in all you have still been there for us and we really appreciate that. Yeah, we really appreciate that. Na tulisema we have to pause everything at least to make sure that our fans have gotten the gifts. A lot of things have been posed, by the way. My surgery, the
Kwani uko na nyonyoni?
kidonda ingine hapa. Sasa matiti na kidonda na kazi. So we really appreciate you guys, and all in all tunasema ni shukran tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Tunasemangi mimi ingekuwa tu ni ile tu si huko hivyo. But all in all, we thank you. So guys, we were here on Sunday, we went for prayers. Watu wengi sana wametutafuta sijui, oh, ah, yeah. On Sunday we went for prayers as always because we missed 2 Sundays without going for prayers. So ilibidi tuende. And I was instructed that we are supposed to go back for mission because there's some information we are supposed to be given, sijui nini nini. And yesterday we waited, no information was brought. Hata tungewasalimia tu tuwaache. But all in all, we still survived and all that. And today tumesema wacha tukuje tena, wacha tuwasalimie because tutaambiwa tena tukuje hapa leo. I don't know what this place looks like. Naona tu inakaa imechomeka chomeka. I don't know what is happening in this place. The ground almost all places imeungua. Alafu somehow part zingine zimeungua. Ushaona kitu inaungua chini na
Mm.
roots of it na huko chini imeungua lakini juu it's green. I don't understand the science of the miracles of this. But all in all, we are here, we are waiting. I don't know why we are waiting. I don't know where we are waiting. I don't know what we are waiting for. But tulisema kama ni mission, we are never going to stop at all.
Mhm.
Mission, we are never going to stop at all. Ups and downs zitakuja. Nini itakuja? Sicknesses, trials, inaitwaje hao watu wa kusumbua watu, distractors and all that. But at the end of the day, is mission lazima tuende. So as for you, tunaomba tu mkuwe na sisi, be with us, continue blessing us, continue supporting us. We really need it. And most importantly, kama unajua hujashika gift yako hapa, please, I don't know where the limit of time is. Me myself sijui. There are others that have pledged. Nimeandika hadi jina. Yeah. By the way, you can pledge. This one, me, I don't know if this is possible.
But most of people who have pledged have they pledged and they made and they got their sacrifice. So it is possible for one to pledge, you'll be written the name, but usipledge ufanye niandike jina alafu uniache hapo bua. Ifike siku fulani fulani unaniambia, siwezi chukua OIA, please. Hiyo utakuwa umeniingiza kwa shida kwa sababu nitakuwa nimekuwekea kitu yenye mtu mwingine maybe alikosa ama kitu mwingine. Please don't. Mi nakuomba, please don't. All in all, they are still here. You can still call. Vile tumesema, my number is down there, Mark's number is there, Tony is there. You can still call, you can still text. We are going to receive. Mimi sikatangi simu ya, by the way, kuna hii namba inapiga, I don't know where it is from. Now, if you call with me, somehow sometimes I don't listen. Or let me say others. Unaweza kuwa unanipigia namba 02. Kuna hii namba inaanzanga na 02. I don't know which country is from or blah blah blah. But that number, kusema tu kweli, sisikiangi. If you communicate to me, unanipigia, mimi sitakusikia. Maybe wewe unanisikia but mimi siku ama mama unasikianga. Mimi sitakusikia. For others inaweza ingia nikusikia, but for me, for some others haingiangi. So please, kama uko na hiyo namba, kuja tu WhatsApp unitafutie WhatsApp.
Yeah.
I know sometimes I might not be online, but at least once in a while naingianga and I check my messages. Mimi sita kuignore one week, sita kuignore two, hata one day haitapita kama sijaona message yako. Yeah? Si haitapita. I will go and check and I will read the message, I will communicate to you of how it's supposed to go. Sababu kusema tu kweli, sishindangi online sana, but I make an effort to go and check. So please, kama unaona like just inaitwaje? Text us.
Ah, Mr. Afande.
Unajua, ametembea hivi alafu akakuja amesimama hivi. Angalia hivi, hadi nashangaa.
Afande uhali gani? Kwani ushavuta mavitu? Baadaye ai
It's been long bwana, ulipotea wapi?
manze. Ulienda ukapotea. Sasa umerudi.
Last niliona ulikuwa na mimba.
Eh?
Mimba yako ilienda wapi?
Ha! Wewe kwanza ulisema nende nikafanye tabiko. Nilifanya.
Good for you. Unaona ilikusaidia.
Mambo ikapotea.
Si unaona ilikusaidia. Mimba yako ikaisha.
Nimpigia simu.
Mimi sikumpigia.
Na wewe ukaniambia sijui niende, sijui akili imeruka.
Mimi namwambia nini?
Niko sawa.
Ulikuwa umemwambia ukamwambia.
Niko sawa.
Ulikuwa umemwambia.
Mimi ndawapata, niliwaambia hata nikitoka. Nikifanya 1 2 3 pale mko ndatokea.
Simu yangu iko airplane mode.
Na yangu pia iko yake.
Mimi niliwaambia sasa niko na nguvu. Pale muko nikisema nataka kutokea, natokea.
Aje.
Ha.
Are you okay?
Niko sawa. Wewe unaona kwa niko na shida? Wewe unaona shida?
Pande pole pole. Najua tuli cross lines nikakupea mimba, oh, sikukupea mimba, nilikuishia mimba, sikukuishia mimba, nilikuona.
Sasa ndio nawaambia mimi niko sawa. Niko sawa kabisa. Sijasikia vizuri hivi.
Mbona unatema sweat kama mate?
Ndio nakuambia niko sawa.
Na hizi nini unajichora?
Kuchora nini?
Ama mimi naona vitu zangu Johnte.
Unajua hata akili yangu iko hapo by the way.
Wewe unaangalia nini? Nini?
Hii nini uko nayo hapa?
Wewe unaona nini?
We, ama ni mimi naona vitu zangu?
Kwani nyinyi mnaona?
Na ile macho yangu ya undani.
Mimi nakuambia saa hii niko sawa. Mimi niko sawa. Wewe unaona nini kuchora? Hakuna kitu.
Ai. Afande uko sawa kweli?
Bana nawaambia niko sawa. Wewe unaona niko na shida yoyote?
Johnte.
Mimi niliwaambia tuliwachana nikafanya tatizo. Wewe ukasema kichwa yangu imeruka.
Tambiko.
Saa hii nimerudi nikiwa sawa kabisa.
Okay. What is this? What are
Nini wewe unaona nini? Si wewe useme.
Wewe umechora nini?
Mimi sijachora. Wewe unaona nini?
Wewe bado unafanya hizo. Oh, on Sunday, was it on Sunday? I saw watu wakitembea tao wamechorwa chorwa vitu kwa sijui watu walikuwa wanasema repent. Kwani maki yako haiishi na hii kuwa inakaa hivi.
Hii ni gani?
Kwani wewe unaona nini?
Mimi nawaambia saa hii maisha nywe, maisha soft.
Unajua macho yangu.
Maisha raha. Maisha bila shida.
Unanishangaza.
Na kushangaza na nini?
Sidhani kama uko sawa.
Kuuliza umeanza mchezo za watoto ama nini? Unajua wewe sasa
Sema kitu unataka leo nikupe. Hata wewe sema. Uone saa hii kitokea hapa.
We so far uko na nini?
Bana kuambia saa hii mimi niko mbele kabisa.
umetazama tunataka.
Maisha nywe, maisha soft.
Hebu
Uko sure si zile mchezo zako?
Nakwambia saa hii hakuna mtu anijui.
Na sasa kitu kama hii yenyewe unataka.
Nini unataka kugusa eh? Utagusa nini? Wewe unaona nini? Wewe unafanya mambo gani huyu?
Si normal. Sikia hadi upepo imeanza. Johnte, si normal.
Maisha Dubai. Nakwambia saa hii naishi maisha Dubai. Sema kitu Dangote mara moja. Sema kitu mimi huyo mara moja. Sema kitu mimi huyo ni huyo. Sema kitu mimi huyo pale.
afande. Sawa.
Bana niko sawa kabisa. Nakwambia mambo fresh.
Mbona macho yako ni nyekundu?
Wewe unaona macho nyekundu wapi? Mambo fresh, mambo safi.
Hiyo kitu mbona imeniradi hivyo? Hebu kusa usikie.
Utakugusa nini wewe?
Bana. Nimegusa nikasikia radi si ya kawaida.
Radi gani? Nakwambia mambo fresh, mambo safi.
Na hii ni nini?
Mambo wewe wacha. Wewe unaona nini?
Usikia?
Hmm?
Hiyo si jambo la kawaida.
Nakwambia sasa hii naishi vizuri.
Hey.
Hmm? Bibi, sasa na wanawake tu wananitafuta kila mahali. Na wape vile wanataka.
Unapenda. Unasikia hiyo energy?
Afande, uko sawa?
Nilikwambia sasa hii hata mambo ya fuanda achana nayo. Mimi niko mbele.
Hii kitu umetoa wapi?
Kitu gani wewe unaongea nini?
Hiyo kitu ambayo
Ah, wewe unaona nini?
Wewe umechora nini?
Kuchora wapi? Nakwambia pia unataka.
Sitaki.
Saa hii nikupee. Uone maisha yako yakibadilika mara moja pap. Ndege nini kila kitu nataka unapata. Eh? Lakini ujue mambo iko hapo mbele. Ama pia unataka.
Mimi sitaki.
Wewe unataka namba moja tutama tu uone.
We. Unasikia kitu mimi nasikia?
Na unanizunguka zunguka nini? Simama huko kwambie maneno.
Hicho.
Mambo
Ama ndio ile kitu.
mambo safi. Pamba napiga sasa.
Ama ndio ile kitu.
Mark. Ni hiyo.
Nini?
Wewe unazunguka, usimame, tulia, usikuwe na shaka.
Ai.
Wewe si unaniona mimi ni afande.
Kwani sasa
Saa hii au nifikii hata.
zimeanza kujitokeza.
Au nifikii.
Zimeanza kujitokeza live.
Ndio
Unapanguza panguza nini?
maana ilifanyika hivyo jana.
Tunashangaa. Bwana, hizo zimeanza kujileta.
Sikia hewa safi. Hewa vula. Eh?
Afande.
Wacha kuniita mambo yako. Wewe niangalie uone, ite mambo vulai.
Jina yake ilikuwa nani?
Hata sikumbuki.
Chana mambo na jina. Wewe sasa naitwa mambo vulai, mambo live.
Mambo vula ni nini? What are those? Hizi ni nini?
Nakwambia hii sasa inaitwa mambo vulai, mambo live.
Unajua nasikia kama hivi vitu zimeanza kujitokeza.
Nakwambia ndugu yangu. Hmm? Nikikugusa hivi mimi naye mara moja utatoka wa.
Unasema nini?
Nimekuambia sasa ni mambo vula.
Unajua hizi zile vitu. Mbona nasikia ile energy negative?
Angalia hiyo namba imeandikwa
Kuna namba
katikati.
ndio hizi zimeanza kujileta. Ndio hizi zimeanza kujileta. Enyewe sasa ni kama tumeingia.
Nakwambia ha! Niko sawa.
Zimeanza kujileta.
Mimba hakuna. Maisha
Nani alikuchora hii kitu?
kuchorwa nini na unauliza kichwa gani?
Hiyo kitu iko kwa kichwa. Kitu umeweka kwa kichwa.
Nakwambia mambo vula. Mambo safi.
Ni kama zile signs zimeanza kujitokeza sasa live on air.
Babu kubwa.
Mimi na Dangote
Hizo wameanza kuchora watu.
hapa.
Wameshaanza kuchora watu.
Nakwambia sasa hivyo.